Tukianzia na hiyo hiyo tu statement kwamba kazi inaendelea au kazi iendelee kuelekea mwaka mmoja. Unaizungumziaje kwanza hiyo tu hiyo statement ina reflect kwa mwaka huu mzima ambao tunaenda anaenda kukamilisha Mama Samia tarehe 19 mwezi huu?
Asante sana. Kwa kweli tutakumbuka kwamba mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani nchi nzima, ambapo kusema kweli kura zilipigwa na John Pombe Magufuli alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya ushindi wa jumla, na baadaye akaunda serikali ikiwa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni makamu wake wa rais, Kassim Majaliwa waziri mkuu miongoni mwa waziri wengine. Wote walifanya kazi chini ya mwavuli na ilani ya Chama cha Mapinduzi kama dira kuu ya yale ambayo wanapaswa kuyatekeleza ndani ya 2020 25, vipaumbele vya serikali, maeneo ya maendeleo na yote ambayo walinadi kwa wananchi kuweza kuyatekeleza kwa kipindi cha miaka 5. Sasa tangu tumemaliza uchaguzi, itakumbukwa kwamba haikuwa bahati, baadaye miezi kama mitatu nadhani kama sio minne, taifa la Tanzania likapata msiba mkubwa wa kuondokewa na aliyekuwa sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, na kwa kweli ilikuwa ni simanzi kubwa miongoni mwa simanzi ambazo ziliwahi kuikuta nchi hii. Na kwa mujibu wa katiba kama ambavyo umedokeza mwanzo, makamu wa rais akawa ndiye anapaswa kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tarehe 19 mwezi Machi Samia Suluhu Hassan akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Japo kusema kweli wakati anaapishwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni kipindi ambacho ni kizito sana.
Yeah, bado cha majonzi.
Kilikuwa ni kipindi kilichojaa majonzi, kipindi kilichojaa mashaka, kipindi kilichojaa kukata tamaa. Lakini kila Mtanzania kwa kweli alikuwa anatizama mbele kwa mashaka makubwa, kwa sababu kwanza ilikuwa hakuna aliyeamini kwamba rais huwa anakufa. Lakini pili, yale ambayo alikuwa ameyafanya ndani ya miaka 5 iliyopita na ahadi kubwa ambazo walikuwa wameziahidi, watu wengi walihisi kwamba kila kitu sasa ndo
Na alikuwa amepanga.
Ndio mwisho.
mwisho, kimefika mwisho. Na kama utakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anawapishwa pale Jamhuri, aliwaomba Watanzania kwamba wasitazame mbele kwa mashaka, kwamba yeye sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na atafanya kila linalowezekana kuhakikisha azma zote na yale yote ambayo yalikuwa yameahidiwa yanaweza kwenda vizuri.
Ndio.
Ni kauli ambayo kwa kweli ilipokelewa na watu japo kwa mashaka makubwa, kwa sababu watu hawakuamini kwamba hilo lingeliweza kutokea. Sasa kwa sababu ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi chenyewe 2015-20 kauli mbiu yao ilikuwa ni hapa kazi tu. Lakini ndani 2020-25 kauli mbiu ilibadilika. Kwa hiyo wakati wananadi sera kuzunguka nchi nzima, kauli mbiu ilikuwa ni kazi iendelee.
Iendelee.
Baada ya hapa kazi tu, kwa hiyo ilikuwa ni kazi iendelee.
Iendelee.
Kwa hiyo ujio wa Rais Samia wakati anapishwa alikuja kipindi ambacho sasa kauli mbiu ilikuwa ni kazi iendelee, na ndio maana akaihusianisha na mazingira yaliyokuwepo ya msiba, ya mashaka makubwa, ya watu kukata tamaa, ya watu kuona kwamba kila kitu kitaharibika. Akawaeleza Watanzania kwamba sasa kazi iendelee na tutatekeleza kila kitu ambacho kilikuwa kimepangwa.
Okay.
Madhari bado ilani ipo, bado chama kipo, bado Watanzania wapo. Basi akawahakikishia watu kwamba angeliweza kufanya kazi kadri ambavyo mtangulizi wake alikuwa anafanya. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo wa uongozi wake. Kwa hiyo ni moja ya kiongozi ambaye kwa kweli katika historia karibu ya miaka 80 ya Tanzania alipokea nchi katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu sana.
Sawa sawa.
Mazingira ambayo kama asingelikuwa mwangalifu, kama sio hekima kubwa, kama sio msaada wa Mungu, kama sio ushirikiano na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na utashi wake wa msingi, kulikuwa kuna mstari mdogo sana kati ya Tanzania kusambaratika na Tanzania kutengenezeka.
Na utashi wake pia.
Kwa hiyo kama utaniuliza kwamba ni nani kiongozi ambaye aliwahi kufanya jambo kubwa ambalo huwezi kuliona katika jicho la kawaida, mimi nitakwambia kwamba kupokea kijiti Rais Samia Suluhu Hassan kutoka kwa hayati Magufuli baada ya msiba mkubwa, na tukashuhudia kuendelea kuwepo Tanzania iliyoshikamana, Tanzania ambayo watu wataendelea kuwajibikia maendeleo yao, Tanzania ambayo haina vita, haina mpasuko, haina chochote. Tukaendelea kushuhudia tukiendelea na Tanzania hiyo. Hilo lilikuwa ni fanikio namba moja na kubwa kabisa kuwahi kutokea, ambalo unaweza ukataja kwamba Samia Suluhu Hassan alilifanikisha hatua za awali kabisa.
Safi sana mtazamaji, ni utangulizi umemsikiliza hapo Bwana Jawad Mohamed akikupitisha kwenye hatua kwa hatua juu ya hali ilivyokuwa mpaka sasa hivi, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na hiyo kauli ambayo mama ameibeba na inaenda vizuri sana sana, ya kazi iendelee. Wakati unatoa maelezo yako, nilikuwa nimeandaa swali hili hapa kwamba kulikuwa kuna wasiwasi miongoni mwa Watanzania juu ya Samia Suluhu Hassan kuongoza nchi tena katika kipindi kile. Unafikiri Watanzania wasiwasi wao walikuwa wanaupeleka kwenye eneo gani hasa?
Kwanza, watu walimtizama Rais Samia kama mwanamke, na kwa historia ya muda mrefu Tanzania tulikuwa hatujawahi kuwa na kiongozi mwenye jinsia ya kike.
Kike.
Kwa hiyo mashaka ya kwanza ya Watanzania yalikuwa ni je, ataweza mwanamama kweli awe mkuu wa dola, aendeshe mambo, awe mkuu wa mizinga, mkuu wa makomando wote, mkuu wa vifaru vyote, mkuu wa taasisi, mkuu wa maprofesa, mkuu wa vyuo vikuu vyote. Sasa mashaka ya kwanza ya watu ilikuwa ni kwamba ikiwa je, mwanamama huyu ataweza kubeba kijiti hicho. Shaka la nambari moja. Kwa hiyo ilikuwa ni shaka la kijinsia, pambano la kifikra ambalo limejiegemeza katika misingi ya kijinsia, kwamba tumezoea kwa muda mrefu kuongozwa na wanaume.
Kijinsia. Na wanaume.
Sasa leo katika mazingira haya ya dharura anatokea mwanamke, na katiba tayari imeshamruhusu, imeshampa taa ya kijani kusonga mbele. Je, ataweza kuyafanya yale ambayo tumezoea kuona yakifanyika? Yalikuwa mashaka nambari moja. Lakini shaka namba mbili likaja katika ule ukubwa wa miradi ambayo ilikuwa imeshuhudiwa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, mageuzi makubwa katika mfumo wa utumishi wa umma, miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya hospitali, miradi ya zahanati. Kwa hiyo mashaka yakaja hapo kwamba hivi kweli ataweza hii reli kutoka Dar es Salaam ije mpaka Morogoro, Dodoma, iende mpaka Isaka, mpaka Mwanza, kweli ataweza?
Saka.
Au ndo reli kila kitu kimeisha?
Kimeisha.
Hivi hili bwawa la Mwalimu Nyerere lenye uwezo wa kuzalisha megawati zaidi ya 2000, kubwa kabisa Afrika Mashariki, na ambalo kwa miaka zaidi ya 50 limekuwa na mvutano mkubwa. Sasa hivi kweli huyu ataweza? Au bwawa ndo linakwenda? Ndo biashara imekwisha, imeisha hapa sasa, hatuoni kitu chochote.
Imeisha.
Mashaka yakaja hapa.
Okay, sasa.
Hivi huu mtandao wa barabara nchi nzima huu ambao unaonekana barabara kila sehemu, miji inafunguka, spidi hii ya ufunguaji wa miji na utengenezaji wa barabara huu, hivi ataweza? Hivi hili pato ambalo tunaliona linapanda kila wakati la taifa, katika dhana ile ile ya nchi yenye kujitegemea, hivi kweli kwa ujio wake tutaendelea na spidi ile ile? Au ndo kila kitu kinafika mwisho? Kwa hiyo mashaka ya watu yalikuwa katika maeneo hayo.
Na mashaka hayo bila shaka sasa yanaendelea kupungua kwa watu na imani yao inazidi kujengeka juu ya Rais Samia.
Lakini kuna swala zima pia la utendaji wa kazi kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja ambacho awali pia umesema ni katika rais ambaye amefanya kazi kubwa, kwa sababu pia amepokea kijiti wakati wa majonzi. Ni maeneo gani wewe binafsi unayatazama kwamba Rais Samia ameyafanya vizuri pengine kuliko awamu zote zilizopita?
Asante. Sasa katika ile eneo la mashaka, wakati nakuja kwenye pointi yako ya msingi, baada ya watu kuwa wana mashaka hayo, sawa, wanajiuliza hivyo, mwezi mmoja ukapita, mwezi wa pili ukapita, watu wakaona kila kitu kinaendelea, wakaona vyuma vinapakiwa katika, watu wakaona bwawa la umeme linaendelea, watu wakaona bado barabara zinaendelea kujengwa, watu wakaona watu wanaendelea kuajiriwa, watu wakaona ziara mbalimbali zikifanyika, nchi ikifunguka, watu wakaona mifumo ya elimu na nini ikiendelea, elimu bure ambayo ilikuwa watu wana mashaka ikaendelea. Kwa hiyo watu wakaanza kuwa na imani kwamba kumbe tulichokuwa tunadhani kwamba hakitowezekana kinawezekana.
Kinawezekana.
Kwa hiyo imani ya Watanzania kwa Rais Samia ikajengeka. Watu wakaanza kuamini kwamba ni mpole, ni mkimya, ni mwanamama, lakini kumbe ndani anao uwezo mkubwa wa kuleta mageuzi, anao uwezo mkubwa wa kuibeba ajenda ile ambayo ilikuwa imeanzishwa na mtangulizi wake, lakini kama ajenda ya serikali kwa ujumla. Kwa hiyo katika maeneo yote ambayo Rais Samia ameyashika katika mazingira ya dharura, katika mazingira ya mashaka, katika mazingira ambayo nchi ilikuwa tayari iende mlama, yameonekana yamekwenda vizuri. Kwa hiyo unapotathmini kwamba kuanzia kipindi cha mwaka 2021 mwezi wa 3 mpaka leo tunakwenda kuadhimisha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia, ukiendelea katika eneo la uchumi, Rais Samia amefanya vizuri sana. Na hili hatulisemi kwa sababu tunataka tumsifie tu na nini, hapana. Amefanya vizuri kwa sababu moja, tunaendelea kuiona miradi mikubwa ya maendeleo ikiendelea kutekelezeka. Amefanya vizuri kiuchumi kwa sababu tunaendelea kuona pato la taifa na makusanyo katika mamlaka ya mapato ya Tanzania inaongezeka. Amefanya vizuri kwa sababu tunaendelea kuona viwanda vingi kote nchini vikijengwa. Amefanya vizuri kwa sababu tunaendelea kuona wawekezaji kutoka kila kona ya dunia wakija Tanzania.
Na hapo pia umezungumza wakati unaelezea hili ukasema kwamba tumeshuhudia pia safari zimefunguka na tumekuwa tukishuhudia pia Rais Samia akisafiri sana na kukutana na viongozi wa mataifa mengine kuzungumza masuala mengi, lakini Watanzania wanasema kwamba mbona wakati wa uongozi wa hayati Daktari Magufuli hizi safari hazikuwa nyingi, na kudhani pengine huenda hizi safari ikawa ni matumizi mabaya ya fedha.
Ni kweli ziko hisia za namna hiyo. Watu wanahisi, na kazi moja na jamii ambayo ni pevu ni jamii inayohisi. Jamii kama haihisi, haijadili, haikosoi, hiyo ni jamii inakwenda kufa. Sasa ukweli ni kwamba mtangulizi wa Rais Samia Suluhu Hassan si kwamba alikuwa hasafiri. Alikuwa hasafiri kwa sababu kweli mwili wake na kiwiliwili tulikuwa tunakiona Tanzania, lakini sera za Tanzania zilikuwa zinasafiri, sawa, mipango ya Tanzania ilikuwa inasafiri, mabalozi wa Tanzania walikuwa wanafanya kazi kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo alitumia mifumo ya uwakilishi wa mabalozi wetu na sera zetu kuweza kuyafanya yale ambayo hata angelisafiri yeye angeliweza kufanya hivyo. Sasa jambo moja ambalo hakufanya yeye ni kupeleka kivuli cha rais katika jukwaa la kimataifa, ambalo kusema kweli ni jambo kubwa. Mnapokuwa hadhara kuu ya Umoja Mataifa, wakuu wa nchi duniani wamekusanyika, ukienda wewe kama wewe rais, iko heshima kubwa, iko hadhi fulani, uko uzito fulani ambao watu huuchukulia kwamba umeheshimisha vile vikao. Lakini ukituma mwakilishi wa kawaida, ndio uwakilishi wa nchi yako utakuwepo, lakini uzito wake hupungua. Kwa hiyo ziara anazozifanya Rais Samia Suluhu Hassan, ukizitafsiri kwamba ni ziara za matumizi mabaya ya fedha za serikali, ni makosa makubwa, kwa sababu hatujamshuhudia Rais Samia Suluhu Hassan yuko katika pwani kule Dubai, hatujamuona yuko Paris labda anakula maisha, wala hatujamuona Brunei kule anakula maisha. Tunamuona katika vikao, Tunamuona katika makongamano ya kimataifa, tunamuona katika mikutano ya kibiashara, tunamuona katika maeneo ambayo huwezi ukasema ni maeneo ya anasa. Kama angelikuwa ni mtu wa anasa, tungemshuhudia anashinda Serengeti, tungemshuhudia yuko Zanzibar amepumzika, tungemshuhudia yuko Mikumi, tungemshuhudia yuko katika mbuga kubwa kubwa na maeneo ya starehe ya dunia, lakini hayuko huko. Sasa anasa ni ipi? Kwa hiyo mimi nadhani ni fikra kwamba watu, lakini kwa kweli ziara ambazo amezifanya tangu ameapishwa mpaka leo tunakwenda kuadhimisha mwaka wake mmoja wa madarakani, kwa kweli ni ziara ambazo zimekuwa na mafanikio na tija kubwa kwa ustawi wa Tanzania.
Moja. Na tija. Sawa sawa. Na sasa na Jawadu, mtazamaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia nambari 0742 60 60 93. Mariam amekuuliza swali zuri sana kuhusiana na kwamba maeneo gani ambayo wewe unaona Mheshimiwa Rais katika mwaka huu amefanya vizuri sana. Umezungumza kwenye upande wa uchumi na umetaja vitu ambavyo vinafanyika, miradi mikubwa ambayo imeendelea kufanyika na watu walikuwa na wasiwasi nayo, lakini umesema kuhusiana na pato la taifa, lakini umeendelea kuzungumza pia kuhusiana na makusanyo, viwanda vinaendelea kujengwa, lakini vile vile wawekezaji wanaendelea kuja hapa nchini Tanzania. Kwa sababu tunazungumza kuhusu kufanikiwa kwa au tathmini ya Mheshimiwa Rais katika mwaka huu mmoja, hatuwezi kuacha wananchi nyuma, kwamba lazima na wenyewe tuone na wenyewe katika huu mwaka mmoja kwenye upande wao. Hapa nazungumza sasa kwenye eneo la uchumi la mtu mmoja mmoja. Kwa sababu umezungumza vitu ambavyo vinajengwa, okay, vinaweza vikawa vinamhusisha mwananchi kwa namna moja au kwa asilimia ndogo sana, kwa sababu ukisema makusanyo yanakusanywa, anapata fedha, anaenda kulipa kwenye maeneo ya kulipa mishahara au kwenye elimu ambayo bila malipo. Kwenye eneo la uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu nasema ya maendeleo lazima yaendane na hali fulani ya wananchi au ya wananchi mmoja mmoja. Ile yenyewe unalionaje?
Kwa kweli ni eneo ambalo mimi naweza nikasema hatuwezi kupuuza kwamba mazingira ya biashara, mazingira ya kilimo, mazingira ya uvuvi, mazingira ya ujasiriamali kwa Tanzania yamekuwa yakipevuka na kuendelea vizuri, lakini kwa kipindi kirefu, si ndani ya mwaka mmoja, bado yamekuwa yakihitaji kuboreshwa zaidi. Bado tumekuwa tukihitaji kuona watu wakipata pato lao kwa wepesi zaidi. Bado tumekuwa tukitaka kuona watu wakiupata mkate kwa uhakika zaidi. Bado watu wangependa kuona wakinywa chai asubuhi, chai nzuri kabisa. Watu wanapenda kuona mchana wakila chakula kizuri, watu wanapenda kuona usiku wakila vizuri, wakilala pazuri, wakivaa vizuri. Ndio mahitaji ya Watanzania. Sasa kwa kweli Rais jambo kubwa ambalo analifanya ni kufungua ile milango ya jumla ambayo inaweza ikakupelekea wewe kama mvuvi uweze kupenya na ile fedha itiririke ikufikie, na wewe ukitoka hapo uende sokoni ununue viazi, ununue karoti, ununue mchicha, pesa imfikie yule anayeuza mchicha, iende mpaka kwa mkulima. Ndio kazi ya serikali. Kwa hiyo serikali zote duniani huwa kazi yake kubwa sio kubeba vifurushi vya hela na kuwapelekea wananchi. Hapana, hakuna serikali duniani inafanya hivyo na haijawahi kutokea na haitotokea. Ila kazi ya serikali yoyote duniani ni kuyaweka mazingira mazuri ya uwezeshaji kwa wananchi wa nchi husika, ili watakapokuwa wanachangamka, wanakimbia huku na huku, wapate wepesi wa kuipata riziki yao. Ikiwa ni pamoja, kama unavyoona, serikali zinaweza zikatoa mikopo kwa makundi mbalimbali, vijana, wanawake, walemavu, unaweka huko. Serikali kazi yake ni kuweka fedha katika mabenki ya kilimo kama haya, ili mkulima akienda akope kwa urahisi, ili aweze kulima vizuri. Serikali kazi yake ni kutunga sheria na sera nzuri ambazo zitamwezesha mwananchi na kila mmoja aweze kuyafaidi mazingira ya nchi yake.
Sasa.
Sasa swali kwamba vipi uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, mimi nasema Kuna dalili nzuri za watu angalau fedha wanaendelea kuiona, hiyo dalili ipo. Kuna dalili nzuri za watu kuwaona katika miradi vibarua, watu wanafanya vibarua katika miradi mbalimbali ya serikali, hiyo ni dalili nzuri. Kuna dalili nzuri ya fedha za halmashauri zinazotengwa 10% angalau tunaanza kuona zinaingia katika mikono ya watu wanaohusika, sio mikono bandia. Kuna dalili nzuri ya angalau sera hizi za nchi. Kwa mfano tumeona sera moja kubwa imebadilishwa ya serikali, imelitambua kundi la machinga ambalo ni zaidi kama watu milioni 8 nchi nzima, sawa, kama kundi maalum, na ikaliweka chini ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia na Makundi Maalum, ndio mlezi mkuu, kwa maana kwamba inataka ilitambue lile kundi, fedha wapewe, wawezeshwe, watambulike, wawe na sauti, waende nje ya nchi, wayasome mazingira. Sasa ukiwezesha kundi la watu milioni 8, umewezesha taifa, kwa maana kwamba uchumi wa watu milioni 8, uchumi wa watumishi ukienda vizuri, uchumi wa wakulima ukienda vizuri, uchumi wa wavuvi ukienda vizuri, uchumi wa wachuuzi wa kawaida ukienda vizuri, nchi hiyo inakuwa ina watu ambao wanakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ziko jitihada nzuri, japo kazi kubwa inatakiwa kuendelea kufanyika, angalau hizi jitihada zinazoendelea ziwe na matokeo yenye kuridhisha kwa kila mmoja, na tuwe na Tanzania ambayo uchumi wake unachangiwa na mtu mmoja mmoja, lakini kundi kwa ujumla.
Sasa kufanyika. Tumeshafika tamati, dakika zetu zimekwisha kwa sababu tunataka tuungane na watu wa Dodoma Live kule, lakini kwa sababu tumekueleza kwamba tutakuwa na mfululizo wa hii mada mpaka tarehe 19, tutakuja kuzungumza mengine mengi sana, lakini kwa sasa tuwape nafasi watu wa Dodoma Live pale 98.4 Dodoma FM.
Dodoma Live. Naam.
Katika kipindi hiki cha The Morning Power Show ulikuwa nami Lucas Gordon pamoja na Mariam Matundo, lakini tulikuwa na ndugu yetu hapa Jawadu Mohamed. Nadhani Jumatano ijayo tutakuwa naye na atafika kwa wakati hapa, tutazungumza. Sasa nilikuwa natamani nitaka niulize hizo, nadhani itakuwa ni pana sana. Tutalizungumza Jumatano ijayo kuhusiana na tathmini hata ya kisiasa kwa sasa katika mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Itoshe tu kusema asante sana kwa kufika.
Asante. Nawashukuru sana, asanteni sana, asanteni sana,
Asante sana.
Asante sana Jawadu, sisi tunafika tamati.
asante sana.
Tafadhali sana mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter, tunafahamika kama Dodoma_TV. Sasa ni wakati wa Dodoma Live kupitia 98.4 Dodoma FM. Kwa heri na siku njema.